Maendeleo CHADEMA leo katika kikao chake cha Baraza Kuu kimekiri kuwa hakijafanikiwa kumshawishi Katibu Mkuu Dr. Wilbrod Slaa kurejea katika shughuli za kichama. Dr. Slaa hajaonekana katika shughuli za chama hicho tangu Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa alipohamia CHADEMA na kupewa nafasi ya kugombea kiti cha urais kupitia chama hicho. Lakini leo chama hicho kimeamua kusonga mbele bila ya ushiriki wa mwanasiasa huyo aliyewahi kuwa mgombea urais mwaka 2010. Mwandishi wetu Gilbert Jones amehudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Viongozi wakiwasili ukumbini kujadili mapitio ya ilani ya uchaguzi, huku jambo la pili likiwa ni kuimarisha mshikamano wa chama hicho. Mkutano huu umewakilishwa na kanda 10 kutoka Tanzania bara na visiwani, huku naibu katibu mkuu bara John Mnyika akionekana baada ya kukosekana baadhi ya shughuli zilizopita. Na ukafika muda wa mwenyekiti Freeman Mbowe kuzungumzia hofu iliyotawala miongoni mwa baadhi ya wanachama kuhusu kupokelewa kwa wanachama wapya kutoka Chama cha Mapinduzi.
Kweli kwamba hofu hii imeingia watu hata ndani mwetu ipo. Na katibu mkuu tulipoona hofu yake, tuliona hofu yake ni justified. Inazungumzika tu. Lakini tunasema hatuwezi kuzuia safari ya mamilioni kwa sababu ya matako ya Mbowe au matako ya Slaa ama matako ya Baregu. Lazima tuendelee kwa sababu uchaguzi uko kesho.
Kubwa ambao limekuwa likijadiliwa katika siku za karibuni ni hatua ya katibu mkuu Dr. Wilbrod Slaa kutoonekana akishiriki katika vikao na shughuli za kumpata mgombea wa kiti cha urais.
Hata jana nimekuwa na kikao na Dr. Slaa kwa masaa mawili asubuhi. Tumekuwa na kikao naye tena jana mchana. Sasa kuna msemo wa wazungu unasema time and tide wait for nobody. Yaani maji ya kukupwa na kujaa hayamsubiri Mbowe, hayamsubiri Slaa, hayamsubiri Baregu, maji yanasonga. Uchaguzi tunao kesho kutwa. Kwa hiyo tukakubaliana kimsingi na dokta kwamba sisi tuendelee katika hatua atakapokuwa tayari atatujoin mbele ya safari, tutaendelea kufanya kazi pamoja.
Bwana Mbowe akaomba wajumbe wa baraza kuu kukubaliana na kupumzika kwa katibu mkuu ili kazi ya chama chao zisonge mbele.
Ni wangapi wanasema tuendelee na kazi?
Wengi wape, wachache wasikilizwe. Sasa kama ulivyomsikia mwenyekiti akisema ni kwamba Dr. Slaa ameomba mapumziko wakati anatafakari kuhusu haya maamuzi. Hatuwezi sisi tukamsubiri Dr. Slaa mpaka aseme jamani, mimi mmoja nimeelewa, sasa tuendelee, wakati uchaguzi uko mbele yetu.
Hapo kesho CHADEMA itafanya mkutano mkuu wa kumchagua rasmi mgombea atakayeingia katika mapambano ya kumpata rais mpya wa Tanzania katika uchaguzi wa tarehe 25 mwezi Oktoba. Gilbert Johannes, Azam News, Dar es Salaam.